الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana maudhu ambayo ni muhimu sana, nayo ni kwa unwani fadlu as-salatu ala nabi, ubora wa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Islam, kwa nini tuzungumzie haya? Ni kwa sababu baadhi yetu wengi sana tumemsahau Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baadhi yetu wengi tumeghafilika na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tusimswalie? Na yeye ni sayyidul muttaqin, sayyidul istighfar, yeye ndiyo bwana wa wacha Mungu. Kwa nini tusimswalie wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hali ya kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yeye ni rehma kwa walimwengu wote, hata wanyama. Kwa nini tusimswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini tusimswalie wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwamuonaje kiumbe kama huyu ambaye ni bora wa viumbe katika ardhi hii? Ndugu zangu wa Islam, sisi hatuna kielelezo chengine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo, kutokana na sifa zote hizi nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, pamoja na kuwa ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hatuna budi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya niliyoisoma iliyoko katika Suratul Ahzab aya ya 56, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nini maana ya aya hii?
Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu anamrehemu au anamswalia mtume wake, na malaika zake kadhalika wanamuombea dua mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamswalia Mtume Muhammad na malaika kadhalika wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukaamrishwa na sisi waumini tuliokubali mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi ambao mumeamini, mumemwamini Mwenyezi Mungu, mukaamini na aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu alayhi, na nyinyi mswalieni yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasallimu taslima, na mumuombee salama na amani. Hii ni aya iliyoko katika Suratul Ahzab aya ya 56. Kabla hatujaeleza maana ya undani kwa mukhtasari ya aya hii, tusikilize hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na sahaba mtukufu Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qal, anasema sahaba huyu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye. Amesema nini? Inna min afdhali ayyamikum yawm aljumaa, hakika miongoni mwa siku bora mno kwenu nyinyi Waislam ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo ni tukufu, ndugu zangu Waislam. Tushaeleza siku za nyuma na inshallah tutakuja eleza fadhila za siku ya Ijumaa. Siku bora miongoni mwa siku zenu nyinyi basi ni siku ya Ijumaa. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kututambulisha kwamba hii siku ya Ijumaa ni siku iliyo bora, akasema faakthiru alayya min as-salati fihi, basi kithirisheni nyinyi ambao muliopawa siku hii ya Ijumaa, yani Waislam mulio na imani, kithirisheni mno kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa inna salatakum ma'rudhatun alayya, Mtume anasema kwani swala zenu munaponiswalia mimi, Allah subhanahu wa ta'ala ananionyesha au ananiletea swala zenu hizo. Qalu, masahaba wakasema kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, wa kaifa tu'radhu salatuna alayka wa qad aramta, viweje au itakuwaje swala zetu zipate kuletwa kwako au zipitishwe uonyeshwe, hali ya kuwa wewe utakuwa umezikwa na mwili wako umesagika sagika. Mtume alayhi salatu wassalam akawajibu masahaba akawaambia, hakika hilo mnalolisema ni kubwa, bali inna Allaha harrama ala al-ardhi ajsad al-anbiya, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu ameharamisha miili ya mitume, kuiharamishia ardhi, haitoliwa na ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yasha, hufanya lile ambalo analolitaka. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika siku hii ya Ijumaa, pamoja na kuwa siku nyingine munamswalia Mtume alayhi salatu wassalam, bali siku ya Ijumaa kithirisheni mno kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni wangapi tangu alfajiri wamewahi kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam japo mara 10? Kila mmoja anajijua mwenyewe. Kutokana na haya tunajiuliza, ndugu zangu wa Islam, ma hiya salatullahi ala rasulihi, ni ipi swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ni ipi swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake?
Wama hiya salatu lmalaikatu lirasulihi, na ni ipi sala ya malaika kwa mtume wake? Wama hiya salatu lmuminina ala rasulihi, na ni ipi swala ya waumini kwa waumini, so, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu aya inasema kwamba Mwenyezi Mungu anamswalia mtume na malaika wanamswalia mtume, na enyi waumini basi mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanachuoni wakasema hali ya kutufundisha ya kwamba swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake, yani salatu Rabb arrahma, sala ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba anamtia katika rehma, anamrehemu. Na hii ni nafasi anaweza kuipata mtu yoyote asiyekuwa mtume alayhi salatu wassalam. Vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayuha alladhina amanu, enyi muloamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabbih yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni pasina kuchoka. Nini faida yake? Huwa alladhi yusalli alaykum, huwa alladhi yusalli alaykum. Baada ya nyinyi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, basi Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi yusalli alaykum, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutieni nyinyi katika rehma, atakuhurumieni ziada. Wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, na malaika zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ni wenye kukuombeeni nyinyi dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akutoeni katika giza awapeleke katika mwangaza. Kwa hivyo anaswaliwa Mtume alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunapokithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika Allah atakuwa ni mwenye kutuswalia sisi. Wengine ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia masala ya kusubiri, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wabashiri sabirin, wape bishara wale wenye kusubiri. Ni kina nani hao? Alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allahu akbar! Wale wenye kusubiri kwa matatizo mbalimbali, kwa misiba mbalimbali inayowakumba katika biashara, katika maradhi, katika kutangamana, wakasubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bishara njema ni kwao wao. Nao ni wale ambao wanapofikwa na misiba wakasimama upande wa Allah, wakasema hakika sisi wote ni wa Allah na kuregea tutaregea kwake. Basi hawa Allah anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hawa ambao watakao bakia katika subra wakasimama kidete kusubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, watapata baraka na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal ziada, ulaika humul muhtadun, hao ndio walioongoka. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Kwa hivyo swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake ni rehma. Wengine wakasema hiya thanau llahi ala rasulihi fi malakuti al-a'la, ni sifa anayommiminia mtume alayhi salatu wassalam nani? Allah, kwa viumbe bora walioko juu mbinguni. Hii ndiyo swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Ama swala ya malaika, wakasema salatu almalaika alistighfaru, ni kwamba wao masaa 24 hawalali hawachoki, wanamuombea istighfar nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Ma hiya salatu almu'minin ala rasulihi, na ni ipi sala ya waumini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wakasema hiya duaun lahu, ni kumuombea.
Ni kumwombea nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha alikhwa, lamma nazalat hadhihi alaya, ilipoteremka aya hii, aya gani? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ilipoteremka aya hii, qila ya rasul Allah, masahaba wakamuuliza wakasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, amma salamu alaika, ama kukutolea salamu wewe mtume wetu, faqad arafnahu, sisi tumekwisha jua namna ya kukutolea salamu. Fakaifa sala, basi vipi tukuswalie wewe? Sababu aya hii imeteremka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Masahaba wanataka kujua zaidi, wanataka kuelimishwa, wako mbele ya mwalimu bora Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad, tumsalieni Mtume alayhi salatu wassalam. Katika riwaya nyingine, qulna, wasema tukasema masahaba, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, qad alimna salamu alayka, hakika sisi tumekushajua namna ya kukutolea salamu wewe. Fakaifa nusalli alayka, sasa vipi tukuswalie? Kwa hivyo swala ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam, sisi waumini si ya kubahatisha. Aliyetufundisha ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Usije ukatoka ukenda ukatunga mambo yako ukasema kwamba wamswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Msikilize Mtume alayhi salatu wassalam anawafundisha masahaba namna ya kumswalia yeye. Kawaambia, qulu, mumetaka kujua basi semeni, mwataka kuniswalia mimi, dumuni kwa kusema maneno haya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ndiyo sampuli kubwa aliyoifundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Tukitaka kumswalia basi umswalie kwa maneno haya, na haya tunamswalia sisi katika swala tano, mara tano kwa siku tunamswalia katika swala tano. Unamwombea Mtume alayhi salatu wassalam rehma. Ewe Mwenyezi Mungu, mrehemu Muhammad na watu wake kama ulivyomswalia Ibrahim na watu wake. Hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifiwa na ni mwenye sifa kubwa kabisa. Ewe Mwenyezi Mungu, mbariki Muhammad kama na watu wa Muhammad kama ambavyo ulivyombariki Ibrahim na watu wa Ibrahim. Hii ndiyo swala ambayo ameifundisha Mtume alayhi salatu wassalam kwa mukhtasar kabisa, ndugu zangu wa Islam, bali riwaya ziko nyingi kabisa. Riwaya ziko nyingi, usije ukajikosoa. Nenda katika vitabu vya hadith, angalia Riyadh Salihin, utakuta kuna sampuli takriban 2 au 3 za namna ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wa Islam, ama masahaba waliposema amma salamu alayka faqad arafnahu, hakika kukutolea salamu sisi tumekwisha jua. Ni ipi salamu ya Mtume alayhi salatu wassalam? Wakasema ni ile inayopatikana katika tashahud, pale tunaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ewe Mtume na rehma zake Mwenyezi Mungu na baraka zake. Kwa hivyo hii ni salamu ambayo tunamtolea Mtume alayhi salatu wassalam katika sala. Na Mtume mwenyewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na sahaba Abi Huraira alisikika akisema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna mtu yoyote yule ambaye atajitolea kunitolea mimi salamu, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu ananiregeshea mimi roho yangu, hatta arudda alayhi salam, mpaka nimregeshee salamu. Kwa hivyo wewe unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ukiwa ndani ya msikiti wa Musa, ukiwa Kaloleni Hademu, Lakini Mtume alayhi salatu wassalam anafikishiwa salamu zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya lile analolitaka, na anapotaka jambo liwe huliambia kun fayakun. Kwa hivyo hakuna mjadala wowote. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatuhimiza akatuambia, man salla alayya salatan wahida, yoyote atakayeniswalia mimi salatan, sala moja tu, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun majid, basi Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi biha ashara, kwa ajili ya swala yako moja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakuswalia wewe mara 10. Na tumesema swala ya Mwenyezi Mungu kwetu ni kuturehemu, na malaika nao wanatuombea dua tupate kuwa katika haki, tuache batil. Ndugu zangu wa Islam, nikimalizia khutba hii, tusije tukawa ni mabakhili katika maisha yetu. Na bakhili si yule anazuia pesa tu, bali Mtume alayhi salatu wassalam akasema albakhilu, hakika ya bakhili wa kweli, man dhukirtu indahu, ni yule ambaye nitatajwa mbele yake, falam yusalli alayya, asiniswalie mimi. Watu wamekaa, akatajwa Mtume Muhammad, kisha wasiseme Allahumma salli ala Muhammad, au kama tulivyozoea Allahumma salli wa sallim alayhi. Watu wasitamke maneno haya. Hakika huu ni ubakhili mkubwa kabisa, kwani ni kuangamia. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, raghima anfu rajul, ameangamia na amepata khasara mtu. Mtu yupi huyo? Dhukirtu indahu, nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, na asiniswalie, huyu ameangamia. Ayuha alikhwa, katika hadithi hizi zote, in dalla ala shay'in, ikiwa itatuonyesha kitu, innama yadullu ala wujubi salati ala nabi, inatuonyesha umuhimu wa kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Lidhalika ayuha alikhwa, yanbaghi, yatakikana enyi ndugu zangu wa Islam, wayustahsanu ala kulli muslimin min ahbabi rasulillah, na inapendeza kwa kila kipenzi cha Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, ayatanafasu fi dhalika, watu kushindana kwa hilo. Ukimsikia mwenzako amemswalia Mtume mara moja, wewe mswalie mara 10. Ukimsikia mwenzako amemswalia Mtume mara 20, wewe fanya mara 50. Ayatanafasu fi dhalika kulla yawmin ala qadri istitaatihi, kwa kadri ya uwezo wako, usije ukajikalifisha. Kutokana na haya ndugu zangu Islam, nas'al Allah al-azima rabb al-arsh al-azim an yaj'alana wa iyyakum min alladhina yusalluna ala nabi. Mwenyezi Mungu atujalie mimi na nyinyi tuwe miongoni mwa kutokuwa wavivu na mabakhili wa kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Msimswalie mtume kwa nini ndugu zangu Islam, hali ya kuwa yeye ndiye miongoni mwa watakaowaombea umma wake shifa? Ikiwa wewe humswalii, watarajia utapata shifa ya mtume alayhi salatu wassalam? Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, tukithirisheni kumswalia mtume. Umekosa wiki nzima, Ijumaa kithirisha kumswalia mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani anasema salatakum tablughuni haithu kuntum, swala zenu zinanifikia popote mtakapozitoa. Unapotoa wewe, unapomswalia mtume alayhi salatu wassalam, hizo salamu na swala yako inamfikia mtume alayhi salatu wassalam. Kwa haya machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم رب الناس ملك الناس إله الناس، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. اللهم رب الناس مذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، إنك وليها ومولاها. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.